Ndugu, nilikuwa nataka unisaidie 200 kama 200, maana nina njaa hapa. Hata sasa nyumbani kurudi sio nakula nini.
Ushaanza shida tena 200. Kwa baba huna.
Babangu ule mlevi na mamangu hayupo mwenzio. Wa kunipikia nyumbani hayupo. Yaani hapa yenyewe nikirudi sio namkuta baba kwa hali gani. Maana kila siku nikirudi namkuta kwa mambo mengine.
Wewe shogangu wa mtoto wa kike, mambo hayo usanza sijui nini, oh baba mlevi nini. Ndio pa kukaa chini kumwelekeza baba acha ulevi nini na nini. Mama yako kafukuza tokea lini?
Muda, yaani hata kama ukimwelekeza baba asikie haelewi, yaani ndio kwanza anataka kunikaripia. Yaani mpaka mwenzio naogopa. Yaani natamani hapa sijui nikalale wapi.
Sasa kwa ulivyofukuza ulichukua yani maamuzi gani?
Nikimwelekeza babangu mwanzo ananitukana. Yaani hapa hata sielewi nikirudi namkuta kwa hali gani. Maana kila siku vibweka.
Shogangu sikia. Leo ndo mara yangu ya kwanza na mwisho kukusaidia. Sio leo na kesho tena nakupa 1000. Sikupi 200. Wewe mtoto wa kike kama mimi, mimi mwenyewe maisha yangu vile tena ndo nakaa na dadangu tunajua wenyewe. Si umenielewa?
Shoga yangu nimekusikia.
Haya. Yaani ndo mara yangu ya kwanza na mwisho, sio kama nakusimanga, nakwambia kweli shoga yangu.
Basi
Usione kama vile oh sijui nini, nakwambia kweli.
haya. Asante.
Haya, uitumie vizuri hiyo tena, sio kesho unaniona tena. Si sio benki mimi.
Vipi shoga yangu?
Safi nzuri.
Huyo kija jambo.
Hajambo.
Hatari, nimemmiss. Yaani huyo nahisi sijui atazaliwa mwanaume.
Huyu mwanamke huyu.
Ah bwana, mwanamke wa nini? Wanawake tupo ko.
Mwanamke huyu.
Mimi bwana nizalie dume, mimi mwanamke mwenzangu simtaki.
Unataka mume?
Nitaka mume hapa na mdogo wangu, kwa hiyo atamnaniliu hapa atamuoa.
Hata usijali.
Haya poa, ndugu wangu hapa na naoshaosha vyombo hapa mwenyewe. Nimalize hapa.
Nakuona tu na usafi wako.
Niangalie pa kuzamia.
Dada, shikamoo.
Marahaba.
Za hapa.
Salama, mbona mapema udugu wangu?
Ah, leo tumefanya tu mtihani mmoja.
Ah, kwa hela nilokupa kubwa urudishe.
Nirudishe wapi dada na wewe niache wiki ijayo tunafanya tena mtihani.
Ah, basi kwa haina shida.
Dada, mimi nilikuwa na jambo moja nilikuwa nataka nikwambie.
Shida gani tena umeanza? Kama ni mambo ya hela mimi sitaki.
Ah, so hela bwana, afu umezoea kila siku hela, hakuna jambo.
Kwa sababu nakujua.
Amna bwana, usijali, ni kuhusu shoga yangu Mamu.
Mama mgani?
Mamu anasoma shule hapo Kinyerezi. Yaani yule ni ana maisha magumu, nimekutana naye hapo ananiambia eti na njaa, sijala, babake cha pombe, yani mpo ana maisha magumu, kwa nilikuwa naomba umsaidie.
Kwa kama na maisha magumu hichi kituo cha kulea watoto yatima.
Amna, mimi kwa nataka labda tumpe hifadhi, labda aje kula.
Kwao walali, kwao wali.
Sasa mimi siwezi nikajua, maana yule ni rafiki yangu, muda wote nipo naye. Yaani analalamika, niko naona kwamba
Kwa hiyo wewe kila mtu akikulalamikia basi wewe unaletea mama huruma. Kwa na mimi marafiki zangu wanaolalamikia niwafuate nije niwaambie au nije niwalete?
marafiki zako ni wakubwa. Sasa yule si mtoto mdogo tu kama mimi. Mbona mimi unaweza kukaa na mimi?
Ah bwana wewe. Ah, nisumbue mimi. Kwa hiyo
Kaa dada, yule ni rafiki yangu, sio yatima, ni babake ndio hivyo tu, ila nilikuwa naomba hivyo.
hivi nikuulize. Kwa kama rafiki yako na mimi nikabebe marafiki zangu niwalete hapa?
Sasa marafiki zako si wakubwa jamani.
Haijalishi. Nishakwambia sitaki, elewa sitaki.
Kidogo hata kula.
Wewe tusizoeane, toka huko nenda kale, njaa hizo zinakusumbua.
Cha pombe babake.
Wewe toka.
Fresh kaka, niambie.
Kama kaa.
Kama kawa.
Ah, naona chota chota maji.
Yes, unajua hata mambo ya nyumbani haya.
Ah, mimi siwezi mwanangu. Ila mwanangu, kuna kitu mimi ambako kinanisumbua sana kichwani kwangu.
Niambie.
Kuhusu binti hapa mtaani, Mamu.
Nafahamu ndio mtoto.
Sasa yule mtoto babake juzi nimekuta na okoto yupo kwenye mtaro kalewa chakali.
Changamoto. Maana wazee wa siku hizi tunawajua.
Ukizingatia mama yake hana kazi, mtoto anasoma.
Haya. Ni kweli yuko form 2 mtoto.
Yaani imefika stage juzi nimekutana na yule mtoto ananiomba mimi 200, ananiambia sina hela ya shule kaka. Mtoto bado mwanafunzi bado mdogo.
Kweli. Na kama mumpitie kando sasa.
Inabidi tukae pembeni, inabidi wazazi wake wapambane mtoto asome amalize. Sasa maisha gani anaishi yule mtoto?
Lakini pia mimi sisi tumsaidie, si unajua?
Hiyo tuangalia cha kufanya mwanangu. Ngoja niende dukani hapa.
Poa basi mimi. Niambie.
We mamu, mamu. Hivi hela yangu umeweka wapi?
Baba mimi sijui.
Unasemaje?
Sijui.
Humu ndani tunalala na nani?
Mimi na wewe.
Wewe. Wewe umeanza tabia za wizi, sio?
Sijui kweli. Ah ah.
Umeanza tabia za wizi.
Ah ah.
Nani kachukua hela humu ndani?
Mimi sijachukua, sijui hela ilipo.
Hivi unapoongea na mimi unajua naongea nani? Eti.
Na baba.
Umeanza wizi?
Hapana.
Hizo tabia amekufundisha mamako, sio?
Ah ah.
Kwa nini unaiba hela?
Sijaiba baba.
Wewe.
Sijachukua kweli.
Mamu, mamu. Nitakurudisha kijijini mamu. Ah, nyanyuka, nyanyuka.
Baba mimi sijachukua kweli, kwa nini unanitesa hivyo?
Sio nakutesa, si ndio?
Mimi kweli sijachukua baba, unanisingizia.
Mamu, mamu, mamu. Kwa nani kachukua humu ndani?
Mimi sijui.
Sasa naondoka. Nikirudi nataka hela irudi ndani. Sawa?
Ndio. Basi sijachukua.
Nani kachukua ndani humu?
Mimi sijui.
Kwa hiyo unamaanisha humu ndani tupo watano, sio?
Ah ah.
Tupo watano.
Sijajua uliweka wapi, mimi sijachukua.
Hujajua eh? Sasa nakwambieje? Nataka hela.
Sijachukua kweli.
Mamu, nitakupiga nitakuvuruga. Hivi unapoongea na mimi unajua naongea na nani?
Na baba.
Utaoga bila kutaka, sawa? Ah, toa hela.
Sijachukua.
Nitakupasua.
Sijachukua kweli.
Mama. Ah. Leta hela.
Sijachukua mimi sijui.
Wewe, hivi unanijua mimi unapoongea hivyo? Eti. Sasa sikia, naondoka. Nikitoka huko nataka hela yangu niikute hapa. Sawa? Aya, endelea kufanya kazi. Endelea kuosha. Mimi najua mamu ni msomi kama babako bwana. Mimi nilisoma. Ndio maana mamako nikamtimua nikakubakisha wewe. Kumbe na wewe unaanza kuniletea tabia za wizi humu ndani. Sasa naondoka. Nikirudi naomba hela niikute hapa. La sivyo utakula jeuri yako. Pumbavu. Tutu vipi?
Odi!
Wafungua mlango mjomba.
Hey, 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 hey.
Watoka nje mjomba.
Ndugu yangu.
Nini tatizo ndugu yangu? Ndugu yangu, hata salamu hakuna.
Oa, sawa ya nini? Yaani tusikufiche tu. Sisi hapa tumekuja kishari. Tuzungushane tu tupige kona kona, sisi tumekuja kishari.
Oa sikia mjomba, nataka pesa zangu.
Ndugu yangu, najua unanidai, lakini hapa nyumbani aibu.
Oa nyumbani mimi isiyo na nini?
Basi kelele basi, mtoto wangu asijue tulikopeshana huko.
Nataka pesa, baba mama nataka pesa zangu. Nataka pesa zangu, sina maneno mengi ya kuongea sawa? Sisi kaongea maneno mengi.
Baba Mamu, sikia kwamba kitu kimoja. Ungekuwa unataka mambo hayo ya heli, ungeleta kabla dogo janja haja kuniambia mimi.
Ndio ndugu yangu.
Si unaelewa? Hapa nilipo naumwa. Si unaelewa? Nilipoteza muda wangu kwa kuja huku na kupoteza nguvu zangu na kujiumiza. Si unaelewa? Sitaki mambo yawe mengi.
Sasa ndugu yangu, hapa hela mimi sina.
Wakate pesa. Kate pesa.
Okay.
Bata, wewe ni ndugu yangu. Tulikopeshana huko sasa.
Kwa mjomba sina udugu kwenye pesa.
Hivi wanaelewa ninachokiongea sijui?
Naelewa.
Unaniona mimi hapa, unaniona vizuri? Hebu niangalie vizuri. Hapa naumwa mjomba. Nimetoka zangu huko hospitali kanipitia mdogo janja tuje huku. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kama ulikuwa unataka mambo yote haya yawe mengi, ungemaliza mjadala kabla sisi tujafika hapa. Toa mzigo tuondoke.
Bata, bado sijapata ndugu yangu. Tulikopeshana huko. Sasa tukija kuna mtoto wangu sitaka jua haya.
Oa nkoli. Oa.
Bata boy, mlikubaliana siku ngapi?
Jana siku tatu.
Siku tatu ndio miezi miwili. Wewe hujaona hata aibu baba mamu? Eh? Jina kubwa linajulikana mtaani lakini vitu vyako vya kijinga kabisa. Uvuko unatanua kwa klabu kwa hujui kama kuna kulipa hela eh?
Ukisema hivyo matusi unanitukana ndugu yangu.
Na kutukana eh? Sasa dawa ya deni nini? Dawa ya deni nini?
Sasa
Malizia mjomba.
Dawa ya deni nini?
niwaombe kitu kimoja. Basi tusogee pembeni tuongee.
Oa kalipe hela yangu mjomba, sana maneno mengi. Kalipe hela yangu. Chukua ndani kalipe. Nataka hela yangu.
Sina hela ndugu yangu.
Nataka pesa zangu mjomba.
Sina ndugu yangu.
Oa nimekuja kishari.
Hapo utanipiga utaniua. Sina hela ndio maana nasema tuongee pembeni.
Nikwambia kitu kimoja baba mama. Sisi tumetoka huko hatujaja kuongea, hatujaja kuambiana kitu chochote. Tumekuja kuchukua mzigo tuondoke. Haya, fanya hivyo sisi tuondoke.
Oa moja mjomba.
Usitake mambo ya mengi baba mama.
Basi basi basi. Bata, ndugu yako mimi Bata. Mamu. Njoo mwanangu.
Toka na hizo hela.
Njoo mwanangu. Ah, mamu. Hujambo mwanangu?
Sijambo.
Ulikuwa unafanya nini kazi ndani?
Nakunja nguo.
Mamu.
Abe.
Si unajua ninavyokupenda babako.
Ndiyo.
Anakupenda. Kwanza umekula?
Eh.
Sasa hawa ni vijana wa hapa. Ni wastaarabu, hawana tatizo lolote. Sawa? Na hawa wao wanakopeshaga hela. Sasa nenda nao watakurudisha baadaye, sawa?
Ndiyo.
Nenda nao.
Eh?
Ndio.
Mwanangu, usiulize.
Baba mamu.
Nenda nao watakurudisha baadaye.
Baba mamu. Kwa hiyo tuondoke naye. Ah, unajua wewe baba mamu, mimi zingine sisi zinatoka gapi? Lakini wewe ni fadha ambayo tunakubali sana hapa mtaani. Sana. Bata boy, huyu akitaka hela yote unamkopesha tu.
Mkopesha na mjomba.
Eh, tena yuko mamu bwana, tukakupima hata uniform mpya.
Nenda mwanangu, watakurudisha sawa mwanangu? Naomba umrudishe mapema maana anatakiwa arudi kusoma. Sawa?
Sikia sasa mjomba. Baba mama, vipi sasa mazingira yako?
Ndugu yangu, hela tena. Ndio maana nimewapa yule mtoto. Nataka tumalizane. Sawa? Na yule mtoto ndo kwanza mbichi. Sina hela ndugu yangu. Umeamua kuniitia hata watu ndugu yangu.
Sikia sasa kwambie sasa baba mama, hiyo imeisha. Yaani hapo mcheza kama Pele, kama Yanga kufunga Simba. Oa sikia baba mama. Nakupasha hela tena zaidi ya hapo. Nataka 300,000.
Ila sijapenda tabia kunijazia watu ndugu yangu. Sisi tulikopeshana huko, kwani tunakuombeana nyumbani?
Kakaangu hao madeni. Madeni kulipa.
Lakini sasa hizi amani.
Ah, fresh. Amani.